Kwenye michuano ya AFCON ALIKAMWE amekoshwa na golikipa wa timu yao Djigui DIARRA ambaye jana alipata nafasi ya kuanza na akaondoka na clean sheet katika mchezo huo ambapo Mali iliibuka na ushindi wa magoli 2-0. ALIKAMWE amekuja akiandika hivi: Yanga 2 Afrika Kusini 0, akimaanisha Djigui DIARRA kukaa pale langoni, na akaendelea kwa kuandika hivi: tujipongeze kidogo wananchi, na akaendelea kwa kuandika hivi: kama sio Yanga wai kitandani na popobawa akutembelee ndotoni. Hiyo ni nukuu ya ALIKAMWE akikoshwa na Djigui DIARRA, golikipa wa timu yao, ambapo amefanya MAAJABU kwenye taifa lao kwa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini ALIKAMWE hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: kipa bora kwenye michuano ya AFCON mpaka sasa ni Djigui DIARRA, huku akisindikiza na picha akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa lake. Anasema mpaka sasa golikipa bora ni Djigui DIARRA, golikipa ambaye alipata nafasi ya kuanza kwenye mchuano ya AFCON, mechi ya kwanza ameaminiwa na Mali. Lakini pia Aziz Ki mchezaji wa Yanga pia alipata nafasi ya kuanza na timu yake ikashinda, yaani Aziz Ki na wenzake wailaza Mauritania bao la jioni kabisa kupitia mkwaju wa penalti. Kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki alicheza katika mchezo huo dakika 86 na kusaidia Burkina Faso kuchukua alama zote tatu dhidi ya Mauritania. Lakini hapa Ali Shabani yeye amekoshwa zaidi na golikipa wa Yanga akisema Yanga 2 Afrika Kusini 0. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.